Abduction ya vijana wetu. Nafikiri hii serikali sio peke yake imewekwa kwa mitandao na vijana. Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta akitukanwa, akiitwa mlevi, akiitwa mtoto wa umbwa, lakini Uhuru hajawahi abduct kijana ya mtu yoyote kwenda kumficha ama kumuua. Hii serikali jameni, hii serikali haina huruma na vijana ambao waliwapigia kura akiwaita mahasla. So kama Kenya yetu imeorodheshwa ya pili kwa wizi, moja ya kwanza ilikuwa ni ile Assad ambaye imetoka huyu rais anaitwa Assad huyu wa Syria. Sasa yeye ameng'atuliwa. Sasa kwa hivyo inamaanisha yetu ya Kenya ndio namba moja, sababu yule ameondoka.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Mkaria John. I am the senior most politician in Mombasa County. Mambo ya kuhusu Gachagua kupinga serikali. Gachagua alikuwa deputy president wa William Ruto. Na Gachagua alichangia sana kwa Ruto kupata hii serikali kifedha na kikura. Kwa hivyo ako na haki ya kumpinga William Ruto kwa vile amemuondoa katika kiti. Ya pili, watu walikuwa wanadhana ya kwamba Rigathi Gachagua ni mtu hivi hivi, lakini Ruto amekuja kugundua kwamba hata kando na kumuondoa akaweka Kindiki Kithure, Rigathi Gachagua ndio spokesman wa watu wa mlima wote. Na kusema ule ukweli, kama kuna mtu alijaribu na kuweza kushawishi watu wa mlima kumpigia kura Mheshimiwa William Ruto ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alidhalilishwa na serikali ya Uhuru. Rigathi Gachagua akashikwa, akaenda kutolewa kwake bila nguo, kapelekwa kotini, kapelekwa jela, akafanywa kila kitu, lakini watu wa mlima walimsikiza na kuweza kumpigia kura William Ruto. Na saa hii Ruto amedanganyika na hawa majamaa wawili. Jamaa mmoja hapa kijana mdogo anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah akamwambia, wewe Your Excellency, ondoa Gachagua, akienda ataenda peke yake. Lakini Ruto alikuwa hajaelewa kabisa kama watu wa mlima wanamsupport Rigathi Gachagua. Na ni kweli Ruto alimuondoa Rigathi Gachagua, na alipomuondoa Rigathi Gachagua, Ruto kwa saa hii hawezi pita Githurai akielekea mlimani, sababu watu wote wa mlima hakuna mwenye anataka kumsikia sababu ya kuondoa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua Januari hii anaenda kuunga muungano ingine ambayo inaunganisha jamii zote za hii nchi ikiwemo Matiang'i kutoka Kisii, Eugene Wamalwa kutoka Western, Tawe ambaye ni John Natembeya kutoka Western, anaunganisha Kiraitu Murungi kutoka Meru, Mithika Linturi, Ledama Olekina kutoka Umasaini, Matiang'i kutoka Kisii na viongozi wengi ndani ya hii Kenya wanataka kuungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kesho kutwa Friday, anataka kwenda kaunti ya Natembeya, wanaenda kukaa chini na ku lay down the foundation ya siasa za 2027. Na hiyo sisi Wakenya wote, majenzi, watu wote wa mlima wako nyuma ya Rigathi Gachagua. Mimi nasema anga kabisa. Na mahali Rigathi Gachagua atasema hapo ndio tunaenda, hapo ndio watu wote wanaelekea. Usidanganywe, usidanganywe na mtu yote. Hakuna jamii haina kiongozi yao. Ukienda kwa Luo wako na kiongozi yao Raila Amolo Odinga. Ukienda kwa Wasomali wako na Duale.
Ukienda kwa Wakamba wako na Kalonzo Musyoka. Ukienda Mlimani sahii tuko na Rigathi Gachagua. Ukienda Western, Western ndio haieleweki, makingpin ni kama sita. Sasa haieleweki ni nani ni nani, sababu wako wengi. Ukienda Ubaruyani ndiye hakueleweki kingpin ni gani, sababu kuna Musalia Mudavadi, kuna Papa wa Roma, kuna sasa kuna huu Natembeya, kuna Eugene Wamalwa, kuna huu Oparanya, kuna Atwoli. Sasa ieleweki pale Western ni shamba la wanyama, yaani kila mtu anaweza kwenda pale apate kile atapata, hiyo inaruhusiwa. Lakini mimi kama Mkaria, mimi nilisupport hii serikali in totality, lakini sasa nimeondoka, nikiondokaga mahali Rigathi Gachagua alienda juzi kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, mimi niko hapo, mimi niko hapo. Na kusema ule ukweli, nyinyi mnacheza na watu wa mlima. Hakuna mahali watu wa mlima wamewahi kuwekelea mkono kukose kiti. Baba Raila alienda Lancaster House akaambiwa chukua hii serikali, akasema mimi siwezi chukua mpaka mtongolia njamba ambaye ni Kenyatta aondoke njela. Na wakati Kenyatta alipotoka njela akachukua serikali na kukawa hivyo mpaka leo. So hiyo history repeat itself. Hakuna mahali mtu wa mlima amewahi kusupport mtu aanguke, hata kama ni ndawa tunatumia, kama ni wizi tunatumia, tunahakikisha mtu wetu ameingia. Na huyu mjamaa huyu mnapiga piga hapa, Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anaenda kumeka serikali ya 2027. Na hiyo hatuwezi kataa, hatuogopi tukisema hakuna mwingine, sababu ukiangalia mlimani sahii Rigathi Gachagua hawezi simama kwa vile amefanyiwa impeachment. Afadhali kiti kikiwa hapa kwa mjomba Kalonzo Musyoka, mahali tunaruka na mguu, tunaenda tunasalimia Kalonzo, tunamuuliza pesa yetu umeweka mzuri, anatuambia ndio, tunarudi nyumbani. Hapo ndio tuko kwa Kalonzo Musyoka. Tumekuwa na marais kama tano nyuma, lakini kusema ule ukweli kwangu mimi sijaiona rais ambaye ni mrongo kama huyu tuko naye sasa hivi, sababu wakati tulikuwa tunapiga kampeni alituambia hii serikali ni ya bottom up, hii serikali ni ya mama mboga, hii serikali ni ya bodaboda, hii serikali ni ya hasira wa kawaida. Na yeye mwenyewe akatuambia amesaliwa mashambani, anauza kuku. Kwa hivyo tuungane na yeye kama mahasira, tuunde serikali. Na tulipounda serikali, ile kazi kubwa imefanyika ni kuuza Adani, ni kuleta Adani kwa airport yetu, pesa ikawekwa mfukoni, kututransfer kutoka National NHIF kupeleka SHA, pesa yetu iliyokuwa kwa national kwa NHIF imepotelea hapa katikati, tukapelekwa kwa SHA. Sasa hii ukienda kurejesha kwa SHA, unaenda unaulizwa wewe unaishi wapi? Ukisema unaishi National Housing, wanakuwekea wewe utakuwa unalipa shilingi 2,000 ama 3,000. Lakini ile NHIF tulikuwa tunalipa shilingi 500. Hiyo ni ukora wa hali ya juu. Ingine ni kwamba abduction ya vijana wetu. Nafikiri hii serikali sio peke yake imewekwa kwa mitandao na vijana. Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta akitukanwa, akiitwa mlevi, akiitwa mtoto wa umbwa, lakini Uhuru hajawahi abduct kijana ya mtu yoyote kwenda kumficha ama kumuua. Hii serikali jameni, hii serikali haina huruma na vijana ambao waliwapigia kura, akiwaita mahasira. So kama Kenya yetu imeorodheshwa ya pili kwa wizi, moja ya kwanza ilikuwa ni ile Assad ambaye imetoka huyu rais anaitwa Assad huyu wa Syria. Sasa yeye ameng'atuliwa, Sasa kwa hivyo inamaanisha yetu ya Kenya ndio namba moja, sababu yule ameondoka. Si namna hiyo jamani? So kusema ule ukweli, mimi sioni kama kuna urongo hapo. Ni ukweli kulingana na vile naona, ni kama hii ndio sasa nchi namba moja kwa corruption. Na hiyo siogopi, siongei nikiogopa, sababu sio mimi nimesema, imetoka kwa magazeti. So ndugu yangu, mimi nakwambia Kenya mahali tumefika sasa, tumefika mahali ambapo kama sisi wa Kenya tunaishi na dola moja. Kando na kuwa unga imeteremka, unga mwenye aliteremsha unga ni Rigathi Gachagua wakati alipoleta fertilizer na Mungu naye akanyesha mvua. Rigathi Gachagua ndiye alifanya procurement ya kuleta fertilizer. Wewe hutaki kuongea sasa, wewe kama unataka kuongea uje pande yangu. Mimi namalizia nikisema hii Kenya hii saa hii konlembo haieleweki kama kesho tutaamuka tukiwa sawa, sababu mmeona jana High Court judge anasema hawa vijana ambao wamekuwa abducted waletwe kotini ama waachiliwe warudi kwa boma zao, lakini mpaka jana kulikuwa hakujajulikana kama hao vijana wamerudi ama watapelekwa kotini. Kwa hivyo hii serikali mimi naona ni kama ni terror group, ni kikosi ya terror ya kunyanyasa Wakenya kabisa, sababu hatuwezi, sijaona serikali ingine kama hii. Unashika kijana mwenyewe leo unampeleka, unaenda unamficha ama unamuua, for what purpose? Ama serikali itapata nini? Kama mtu amekosea, inatakana ashikwe apelekwe seli na apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka. Hii ya kushika watu usiku usiku na kuwaficha mahali ambayo hakujulikani, hii ni mambo gani hii jameni? Eh? Hii ni tabia mbaya, na sisi tunasema juzi rais wetu ameenda akaona former president, sababu alikuwa anaona mlima umeyeyuka, akafikiria ya kwamba akimuona president ampatie mainjinia, sababu pande ile ya baba alimwambia nipe mafundi. Sasa ameenda kwa Uhuru naye akamwambia nipe mainjinia wa kutengeneza serikali. Hakuna mainjinia baba amepata Ruto amepata pale. Kuchukua mtu kama Kabogo kumpatia ICT, jameni, na hajaenda shule, hata ile simu yake inafanya kuwapatiwa na PA wake. Hii ni ICT ya huu unampa hiyo ministry afanye nini? Hii ndio shida tumekuwa nao ndani ya hii Kenya, kupatia watu ministry ambao hawajakuwa qualified. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya, mwaka huu ni mpya, tukaeni na amani, na hii information inaundwa na akina Rigathi Gachagua. Sisi Wakenya wote wenye akili timamu tuendeni hapo tuondoe hii serikali asubuhi. Asanteni sana.